Ndugu wanahabari, nimekuwa nikiona na kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nimeletewa klipu mbalimbali. Lengo la kuwaita wanahabari si kutaka kufanya malumbano na mtu yoyote, isipokuwa kutaka kutoa ufafanuzi juu ya yale ambayo yanazagaa katika vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Hivi karibuni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha alifanya mkutano na wananchi wake kuzungumzia habari mbalimbali zinazohusiana na maendeleo na kukusanya kero za wananchi. Lakini katika mkutano huo alitoa shutuma kadhaa dhidi ya serikali au watu waliowaita watu wa serikali. Lakini pia alizungumzia utendaji wa halmashauri ya jiji akieleza kukithiri kwa vitendo vya rushwa na wizi na suala la Bondeni City. Sasa nia yangu kama kiongozi wa serikali katika wilaya hii ni kuweka kumbukumbu sawa sawa ili wananchi ambao wamepata sintofahamu kuhusiana na kauli hizo waweze kufahamu na waweze pia kuendelea na shughuli zao za kimaendeleo, kwa sababu kwa ufahamu wangu ninaamini kabisa mambo mengi yaliyokuwa yakizungumzwa ni mambo ambayo hayana nasaba na kipindi hiki tulicho nacho. Katika klipu zinazotembea yako maswala matatu yaliyojitokeza. Moja ni swala la usalama wa mheshimiwa mbunge, na katika swala hili mheshimiwa mbunge amesema pointi nne. Moja, anasema amevamiwa mara mbili, lakini waliomvamia anawafahamu ni watu wa serikali. Anasema anawafahamu wengine ni watu wa serikali. Lakini pia amezungumzia namna ambavyo alivyotishiwa kupewa sumu na tishio hilo kushindikana. Na mwisho anasema labda njia pekee ambayo watu hao wa serikali wanaoweza kufanikisha mpango wao ni labda akiwa anatoka nje ya geti lake kupigwa risasi. Sasa nataka niseme tu kwamba kwanza, hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ni shwari, lakini pia hata vitendo vile ambavyo vilikuwa vikizungumzwa miaka ya nyuma vya kuondoka kwa hali ya usalama na amani katika jiji la Arusha, katika miaka hii vitendo hivyo havipo tena. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni kwanza, hakuna mtu wa serikali au serikali yenyewe ndani ya jiji la Arusha ambayo ina nia ovu dhidi ya mbunge wetu. Hatufikirii, hatujawahi kufikiria, na serikali katika wilaya hatuna jukumu hilo. Jukumu kubwa la serikali ni kulinda usalama wa watu na mali zao, kumlinda mbunge na wapiga kura wake, na kazi hiyo tunaifanya vizuri. Lakini kwa kuwa katika maelezo yake hakusema kwamba alivamiwa lini, wapi na mwaka gani, nina imani yawezekana alikuwa akizungumza masuala ya miaka 2 iliyopita, lakini nimekuwa mkuu wa wilaya hapa toka Disemba 7 mwaka 2021 na leo ni Disemba 12 2022, nina takribani ya mwaka mmoja na tuna mahusiano mazuri sana na mheshimiwa mbunge. Sijawahi kusikia na mheshimiwa mbunge hajawahi kunijulisha kwamba usalama wake upo hatarini. Lakini baada ya kusikia klipu zile na kuona kwenye mitandao ya kijamii, nilichukua hatua pia ya kukaa na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama wanieleze kama kuna matukio yoyote ambayo siyafahamu yameripotiwa katika vituo vyetu vya polisi vinavyohusu maisha ya mbunge na familia yake. Kituo cha polisi Murieti au wilaya ya kipolisi ya Murieti ilinieleza kwamba tarehe 27 mwezi wa pili 2022 kuliwahi kutokea tukio la mbunge kuibiwa, tukio la wizi. Lakini jambo la msingi ni kwamba kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja serikali hapa wilayani haijapokea ripoti na hakuna reported case yoyote katika vituo vyangu vya polisi vinavyoashiria kwamba mbunge wetu yuko katika hali ya hatari. Na endapo ikitokea hivyo, basi serikali itatekeleza wajibu wake wa kuhakikisha tunamlinda yeye, familia yake, mali zake, kwa sababu ndio wajibu wa serikali wa ulinzi wa watu na mali zao.
Kwa hivyo nitoe wito tu kwa wananchi wa jiji la Arusha, tuendelee kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wetu kuimarisha ulinzi na usalama wa watu na mali zao, na endapo mwananchi yoyote akiwemo mbunge wanakuwa na tatizo la usalama, basi mamlaka zinazohusika zipo, watoe taarifa kwenye mamlaka hizo, na jeshi la polisi litashirikiana nao katika kuwasaka wale wote ambao wanadhani wanapelekea usalama wao kuwa hatarini. Lakini katika mkutano huo pia kulikuwa na maelezo kuhusu fedha za vikundi. Mheshimiwa alieleza kwamba kuna vikundi 100, kuna vikundi ambavyo vimepewa fedha ya halmashauri ya jiji pasipo kufuata utaratibu au kuidhinishwa na halmashauri. Na alisema kwa hiyo kuna wizi na maneno ya namna hiyo. Na fedha hizo ni shilingi milioni 100. Alitaja milioni 830 imekopeshwa kwa vikundi, lakini vikundi hivyo vimetumia fedha hizo kwa matumizi mengine. Na alieleza milioni 36 haizieleweki zimetumika kwa nini, na milioni 580 zimepewa wadhabuni ambao wameshindwa kueleza wame supply nini katika jiji la Arusha. Sasa labda niseme tu kwamba miezi 8 iliyopita hapa wilaya ya Arusha tulitembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa mbunge alipata fursa ya kuzungumza katika mkutano huo na akatoa tuhuma mbalimbali. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu kufuatia tuhuma hizo alitoa maelekezo ya kusimamishwa kwa aliyekuwa mkurugenzi wa jiji na baadhi ya watumishi wa halmashauri ya jiji. Lakini pia alileta mkaguzi ili kufanya ukaguzi maalum, inaitwa special audit. Kwa hiyo mkaguzi ameshafanya kazi yake ya ukaguzi na ameleta hoja za ukaguzi nyingi. Sasa katika serikali unapokaguliwa, iwe special audit au audit ya kawaida, unapopokea ripoti ya ukaguzi, mkaguzi ni lazima akuletee ripoti, akuletee na hoja za ukaguzi. Na anapokuletea hoja za ukaguzi anakupa muda maalum wa kujibu hoja hizo za ukaguzi. Sasa tuhuma hizi ambazo zimeelezwa na Mheshimiwa mbunge juu ya wizi wa fedha za vikundi au vikundi kukopeshwa bila utaratibu, tuhuma hizi zimeandikwa katika ripoti ya ukaguzi maalum ambao ulifanywa kufuatia ziara ya waziri mkuu, ziara ambayo iliwasimamisha watendaji wa jiji na hadi leo wamefikishwa kwenye vyombo vya kisheria, yani mahakama. Sasa hatuingilii masuala yaliyoko mahakamani, lakini ripoti hiyo imepokelewa na halmashauri ya jiji la Arusha wiki moja iliyopita, na mkaguzi anatutaka tuzijibu hoja hizo. Sasa endapo tutazijibu kwa usahihi, atafuta hoja hizi. Kwa hiyo ukienda kwenye conclusion kwamba kuna wizi, kuna nini, kuna nini, kabla ya kujibu hoja na mkaguzi athibitishe kwamba majibu ya hoja zetu ni sahihi na kuzifuta au kutokuzifuta, inakuwa sio jambo sawa sawa. Kwa hiyo nataka nitoe taarifa kwa umma kwamba mkurugenzi wa jiji amepokea taarifa ya mkaguzi wiki moja iliyopita, na utaratibu ni kwamba itaitwa kamati ya fedha, na tarehe 14 mkurugenzi wa jiji ameita baraza la madiwani ili kujadili taarifa ya ukaguzi maalum ambayo ndani yake kuna hizi hoja ambazo mbunge amezisema. Yawezekana jiji la Arusha wakawa na maelezo juu ya hoja hizo zikapelekwa kwa mkaguzi, na mkaguzi mkuu akiridhika atafuta tuhuma hizo. Kwa hivyo hatuwezi kwa sasa kusema kwamba kuna wizi mpya umetokea au ubadhirifu mpya umetokea, isipokuwa hoja hizi ni zile zile ambazo zilikuja hapa na waziri mkuu na ukaguzi huo kuagizwa. Wito wangu ni kwamba yoyote ambaye anafikiri kwamba kuna wizi umefanyika, kikao cha kamati ya fedha kitafanyika, na kwa kuwa mbunge ni mjumbe wa kamati ya fedha, nina imani atashiriki vizuri ili kuonyesha hiyo mianya, ili kuweza kujibu hoja za mkaguzi, kwa sababu na yeye ni sehemu ya baraza la madiwani wa jiji la Arusha. Lakini pia ni matarajio yangu pia baraza, mkurugenzi ataliita mapema iwezekanavyo tarehe 14 ambayo amesema, ili Waheshimiwa madiwani wapate kujadili hoja hizo, na kwa kuwa wabunge ni madiwani, natoa wito kwa wabunge wote walioko hapa Arusha na wenyewe kuhakikisha kikao hicho hawakosi, ili kuisaidia halmashauri yao katika kujibu hoja hizo, na baada ya hapo ndipo tutakapojiridhisha kwamba kuna hoja ya wizi au hakuna. Lakini la mwisho limeongelewa katika mitandao ya kijamii, swala la Bondeni City. Swala la Bondeni City limefafanuliwa vizuri maeneo mbalimbali, na serikali iliunda kamati ya kuangalia mchakato wa Bondeni City na jiji la Arusha, na baraza la madiwani lilifanya maamuzi kuhusiana na swala la Bondeni City. Sasa kwenye baraza la madiwani uamuzi uliofanyika na halmashauri ulipoanza kuutekeleza, serikali ikasema hapana, tujipe muda zaidi kuona Bondeni City kuna nini ndani yake. Kwa hiyo katibu mkuu wa TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe alitoa maagizo ya barua kwa halmashauri ya jiji kwanza kusitisha mradi huu ili na wenyewe wajiridhishe juu ya mwenendo wa mradi huu. Lakini pia waziri wa ardhi ameunda kamati ya kuangalia kama kuna kasoro zozote katika mradi huu wa Bondeni City. Nina hakika mheshimiwa mbunge anafahamu yote haya. Kwa hiyo tuwape ushirikiano kamati hizo, lakini pia tuache sasa kamati hiyo ya waziri wa ardhi, lakini pia katibu mkuu wa TAMISEMI, ili waweze kutueleza wameona nini, na wakiona kwamba jiji la Arusha linaweza kuendelea na mradi huo watatoa ruksa hiyo kuendelea na mradi huo, na wakiona kama kuna dosari ambazo zimo ndani ya mradi huo, serikali haiwezi kuvumilia wizi, ubadhilifu na uhujumu wa mali za umma. Wito wangu kwa wana Arusha, tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuiamini serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, tuendelee kumwamini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na nia ya kusimamia amani, utulivu, lakini pia kusimamia maendeleo ya